Yatlu suhufan mutahhara, mtume atakayewasomea kitabu safi kilichotaharika, hakina makosa. Vitabu vyao tayari vilikuwa vina makosa, vishaharibiwa na wazee wao waliopita. Kwa hiyo wanaiamini Taurati, lakini Taurati yenyewe wakati huo ilikuwa sio, ishakuwa na mapungufu. Na wanaiamini Injili, lakini Injili yenyewe wakati huo ilikuwa sio Injili tena, imeingizwa mikono ya watu waandishi. Kwa hiyo lazima kije kitabu cha mwongozo kutoka kwa Mungu kiwaelekeze, hapa mmekosea, hapa mmepatia, hivi ndivyo, hivi sivyo. Kazi hiyo ili iwe nyepesi kwao, walikuwa wanahitaji waletewe mtume. Rasulun minallahi, mtume kutoka kwa Allah, yatlu suhufan mutahharat, atakayewasomea kitabu kilichotaharika. Fiha, kwenye kitabu hicho, kutubun qayima, muna sheria imara, sheria zilizonyooka. Tuliishia hapo katika darsa yetu ya jana. Leo inshallah tunaendelea na aya inayofuata. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayina. Huu msimamo wa kuwa wanasubiri mtume walikuwa nao wote watu wa kitabu, Mayahudi na Wakristo, na pia walikuwa nao washirikina, kwa sababu walikuwa wanashare kwenye open discussions walizokuwa wanafanya. Mayahudi wanasema tunakuta katika kitabu chetu mmeandikwa atakuja mtume kwenye zama hizi za mwisho. Na Wakristo nao wanasema tumekuta kwenye kitabu chetu mmeandikwa atakuja mtume zama za mwisho. Washirikina wao wanasema tunamsubiri na sie huyo mtume mnayemsubiri aje atuelekeze kwenye hiyo dini ya sawasawa iliyonyooka. Wama tafarraka, kwenye hili hawakufarakana, hawakufarikiana, wote walikuwa wana msimamo huo. Alladhina utul kitaba, wale ambao wamepewa vitabu vilivyotangulia, kwenye hili hawakufarikiana, walikuwa wana msimamo mmoja. Ila isipokuwa kufarikiana kwao, min baadi ma jaatuhumul bayina, kulikuja baada ya kuja huo ubainifu wenyewe. Alipoletwa huyo mtume wanayemsubiri akawasomea hicho kitabu kilichokuwa hakina makosa. Hapa ndipo walipofarikiana. Wamefarikiana baada ya kuufahamu ukweli. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba, na wala hawakufarikiana hawa ambao wamepewa kitabu, ila isipokuwa walifarikiana min ba'di ma jaatuhumul bayina, baada ya kuwajia huyo mtume. Yani wamakhtalafa alyahudu wan-nasara, hawakutofautiana Mayahudi na Manasara, hawakutofautiana, hawakukhitilafiana Mayahudi na Wakristo fi sha'ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kuhusu habari za ujio wa huyo mtume wa mwisho ambaye kwenye vitabu vyao kaandikwa na jina lake Muhammad. Hawakufarikiana, wote walikuwa wana msimamo wa kumsubiri akija wampokee, wanufaike na atakachowafundisha, warekebishe matatizo yao ya kidini au ya kiimani. Kwa hili hawakufarikiana watu wa kitabu, Mayahudi wala Wakristo, ila isipokuwa min ba'di ma ja'atuhumul hujjatul wadiha, baada ya kuwajia hoja ya wazi. Yule mtume waliyekuwa wanamsubiri kaja, kitabu alichopewa kaanza kukisomesha, kukifundisha. Hapa wao ndipo walipofarikiana. Hawakufarikiana wakati wanamsubiri kwa sababu taarifa zake wanazo, ila min ba'di ma ja'atuhumul hujjatul wadiha, ila walifarikiana baada ya kuwafikia hoja ya wazi, adallati ala sidqi risalatihi, hoja iliyoonyesha ukweli wa utume wake, wa annahu rasulu almaw'udu bihi fi kutubihim. Walikuja kubainikiwa kwamba huyu ndiye yule mjumbe au mtume aliyeahidiwa kuja zama hizi za mwisho kwenye vitabu vyao. Kwa hiyo Wayahudi alipokuja wakamkataa baadhi yao, na Wakristo alipokuja baadhi yao wakamkataa. Hapa ndipo walipotengeneza farka. Lakini kabla ya kuja walikuwa wana msimamo mmoja. Na kwa nini wakatengeneza farka, wakafarikiana? Kuna sababu kadhaa kwa mujibu wa mazingira na siyaki ya aya zinazopelekea wafarikiane. Hawa watu ni watu wenye ubinafsi kwenye dini zao, kama ambavyo imezungumzwa kwenye sura ya pili, Suratul Baqara, kuhusiana na Mayahudi. Waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay wa hum yatluna alkitaba. Wayahudi wanawaona Wakristo hawana kitu kwenye dini, wamekosea na wataenda motoni. Na Wakristo wanawaona Wayahudi hawana kitu kwenye dini, wamekosea dini na watakwenda motoni. Kwa hiyo kila kundi katika makundi haya linajipasisha lenyewe kwamba ndo liko sawa, jingine limekosea. Cha ajabu wanasema hivyo na wanafanya makosa hayo, wahum yatluna alkitaba, hali ya kuwa wanavyo vitabu. Wayahudi wanaiamini Taurati na Taurati haina makosa, inawaelekeza kwenye haki. Na Wakristo wanaiamini Injili na Injili haina makosa, Injili yenyewe inakubaliana na Taurati, inawaelekeza kwenye haki. Sasa wanatofautiana wapi wakati vitabu vya muongozo wanavyo na vyote vinatoka kwa Mola Muumba? Wanatofautianaje wakati wamepelekewa mitume wote wametumwa na Bwana mmoja? Lakini ubinafsi, baghyan bainahum, kila mmoja kutaka kujikweza. Wamejitengenezea mazingira ya kuwa sisi na hawa ni tofauti, sisi ndo tumepatia na hawa wamekosea. Kwa hiyo kila kundi linajiona sisi ndo tuko sawa na hawa wamekosea, wakati hili jambo kwenye dini ni kosa, tena ni hatari sana kujipasisha mtu mwenyewe au kikundi fulani kutengeneza sera wakasema yetu ndo sawa, wengine wenye sera yao nyingine wamekosea. Kwa hivyo inaonyeshea kwa mujibu wa bia, mazingira, Wayahudi kwa sababu wamekuta sifa za huyo mtume kwenye kitabu chao, wakasema madam katajwa kwenye kitabu chetu na kitabu chetu ndo cha mwanzo, atakuwa ni mtu wetu huyu, atatoka kwenye familia zetu za Banu Israili, tutamkubali. Wakristo nao wakasema kitabu chetu ndio kipya, the latest kuliko Taurati. Kwa hivyo Taurati yenu iko outdated kwa sababu Injili ipo imekuja kunyoosha ambayo mmeharibu. Na madamu huyu mtume katajwa kwenye kitabu chetu ambacho ndo kimekuja mwisho, atakuwa ni wetu sisi, ni Mkristo. Kwa hivyo tamaa zao na kutokufarakana, walikuwa kila mmoja anaaminisha atakuwa wetu. Sasa angelikuwa katoka kwa Banu Israil, wangembinafsisha na huyo mtume wenyewe, akasema nyinyi Wakristo, mtume huyu hawahusu, ni wetu. Na kama angekuja katika kundi la Wakristo, Mayahudi wangemkataa vile vile. Wakristo akasema huyu hawahusu, ni wetu. Lakini Allah hakumtoa kwa Wayahudi wala hakumtoa kwa Wakristo. Huyo mtume mwenyewe akamtoa kwengine kabisa ambako hakuna mivutano, hakuna mushkili. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye ba'atha fil ummiyina rasula, amepeleka mtume wake kwenye mji wa watu wasio na kisomo, huko kwa ummiyin akatolewa mtume huyo, pamoja na kwamba anaitwa annabiyul ummiyu na katajwa hivyo kwa wasifu huo huo kwenye Taurati na Injili, lakini yeye ndo kaandaliwa awe mwalimu wa ulimwengu mzima. Kwa hiyo kaja na miujiza yake na ishara ambazo zimetajwa kwenye Taurati na Injili, wakazifahamu. Hapa ndipo walipotofautiana, kwa sababu kumbe katoka kwa Waarabu, huyu sisi hatumkubali, Wayahudi wakamkataa kwa sababu ya ubaguzi, baghyan bainahum, ni kile kibri cha kutaka kila mtu mimi ndo mimi, akipewa mwingine asiyekuwa mimi sikubaliani naye. Na Wakristo wakawa na tabia hiyo hiyo, sisi ndo sisi, kama limepelekwa kwa wengine wasiokuwa sisi tunakataa. Lakini wale ambao nyoyo zao zilikuwa zimemili kwenye haki, ukweli walipouona walikubaliana nao, kutoka kwa Wayahudi na kutoka kwa Wanasara. Walipokinai kwa hoja wakamkubali, ndo pakapatikana farka. Kuna Mayahudi ambao wameng'ang'ania Uyahudi wao, hawautaki Ukristo na wakaukataa Uislamu, na kuna Wakristo waliong'ang'ania Ukristo wao wakaukana Uyahudi na wakaukana Uislamu, wakaenzi Ukristo wao. Kwa hiyo ndo pakapatikana hizo farka. Hakukuwa na sababu kwa nini wasikubali, wasinyenyekee, wakati haki na dalili zake zote walizonazo imewathibitikia mbele yao. Kwa hiyo ulipowajia huo ubainifu, hapa ndo wakafarakana, wakapatikana firaq chungu nzima. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba, na hawakufarikiana wale ambao wamepewa kitabu, illa min ba'di ma jaatuhumul bayina, ila walifarikiana baada ya kuwajia ule ubainifu waliokuwa wanausubiri. Yani wamakhtalafa alyahudu wannasara, hawakukhitilafiana Mayahudi na Wakristo, fi sha'ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwenye habari ya huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ila isipokuwa walifarikiana min ba'di ma jaatuhumul hujjatul wadhiha, baada ya kuwajia hoja ya wazi. Maana kitabu cha Qur'ani kinaongea kwa hoja na dalili. Dalili zote na hoja zote walizopewa zimewaweka kweupeni, hakuna shaka, lakini walikataa kwa sababu ya kibri tu. Hoja za wazi wamepewa, adallati ala sidqi risalatihi, zinazoonyesha dalili ya ukweli wa utume wake, wa annahu rasulu lmawudu bihi fi kutubihi, na kwamba huyu ndiye mtume aliyeahidiwa kwenye vitabu vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Taurati, Injili, Zaburi, vyote vimemtabiri. Qala Abu Suudi, amesema mwanawachuoni Abu Suud, wal ayatu masuqatun lighayati tashni'i, aya mtiririko wake ilivyofumika inatoa ujumbe wa kuwaumbua, upeo wa kuwaumbua watu wa kitabu. Ala ahli alkitabi khassa, inawaumbua hasa hasa hawa watu wa kitabu, kwa sababu wao ndo wataalamu, wana kitabu kutoka mbinguni. Inakuwaje wakatae ukweli uliokuja kuongelewa kwa hoja na dalili? Wataghlidhu janayatihim, pia aya hii mfumo wa maelezo yake umekuja kuweka wazi jinai, yaani makosa ya watu wa kitabu. Wamefanya makosa makubwa sana kuukataa ukweli uliozungumzwa kwenye vitabu vyao, halafu umekuja kwa dalili na hoja za kutosheleza, wakazielewa, halafu wakakataa. Bayanun ala, aya hii inabainisha kwamba anna tafarruqahum lam yakun illa ba'da waduhi lhaqi, kufarikiana kwao wakawa makundi tofauti tofauti hakukuja isipokuwa baada ya haki kuwa wazi mbele yao. Walipofahamu ukweli ndo wakafarikiana kwa kuukataa kwa makusudi baada ya kuujua. Watabayuni lhali, walifarikiana baada ya hali kuwabainikia kwamba mtume tuliokuwa tunamsubiri ndo huyu, anayoyasema ndivyo tulivyoambiwa, yatatoka moyoni, hasomi palipoandikwa, ndiye. Bila shaka miujiza na dalili anazotuonyesha thabiti zinatoka kwa Allah, lakini sisi huyu hatumkubali. Kwa nini? Kwa sababu kwa muda mrefu utume uko kwa Banu Israili. Akiondoka mtume anakuja mtume mwingine huko huko kwa Banu Israili. Na hawa wengine Waarabu wanaitwa ummiyuna, ni watu wajinga, hawana kisomo.
Sasa Wanaisraeli wamefadhilishwa juu ya ulimwengu mwingine. Leo inakuwaje sisi tuliokuwa tuko juu yao tunawatawala tukapige magoti watutawalie wao? Kama ile ya Ibilisi. Ibilisi anajua Allah ni Mola wake, na kabla ya kuumbwa Adam, Ibilisi alikuwa ni mtaabadi kweli kweli. Siku alipoambiwa ninaumba kiumbe mpya nikimkamilisha mpeni heshima, yeye kagoma, akasema lam akul li asjuda libasharin khalaqtahu min salsali min hamai masnun, mimi hunsujudishi kiumbe uliyemuumba kwa udongo uliovunda. Kibri tu, sio kwamba hajui nani kaniagiza, anajua, lakini kaona huyu ndo kaja sasa kiumbe mpya, badala ya yeye kuniheshimu mimi niliyopo hapa for so long, ati mimi ni muheshimu yeye, nakataa. Kwa hiyo na Mayahudi kwa muda mrefu wao ndo wako juu ya walimwengu wengine. Sasa hivi kwa sababu ya makosa yao na maasi, Allah kaondosha ile hadhi ya utume akaiweka kwenye taifa jingine. Wao wanalazimika watii huku, wakasema ila hilo hatuwezi kutii kwa watu ambao kwa muda mrefu sisi tunawaburuza. Sasa wao ndo wawe mabwana leo, tukanyenyekee kwao? Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo kwa kibri ndo walikataa baada ya kuujua ukweli. Kabla ya kuja ukweli walikuwa wana kitu kimoja wanamsubiri huyo mtume mwenyewe, lakini ndo huyu, kwa huyu hatukubali. Hicho ndo kilichotokezea. Kwa hiyo wamefarikiana, wengine wakabaki kwenye haki baada ya kuijua, wanaomuogopa Allah, wenye kuabudu kweli, na wengine wakaikataa haki kwa sababu ya ubinafsi wao. Kwa hiyo aya inaonyesha ubaya wa jinai walioifanya ya kuikataa haki kwa maksudi baada ya kuifahamu. Bibayani anna tafarruqahum lam yakun illa ba'da wuduhi alhaq. Aya inatubainishia kufarikiana kwa watu wa kitabu hakukuwa ila baada ya haki kuwabainikia. Haki ilipokuwa iko wazi, wao ndo wakafarikiana. Watabayunu alhali, na hali ikawa imebainika kwamba ukweli ni huu na tulichokuwa tumeshikilia ilikuwa ni uongo. Wanqita'i al-a'dhari bilkulliya, dharura zote zile walizokuwa nazo walizovumiliwa kwa sababu haki haijaja, na hawawezi kurekebisha kasoro walizonazo mpaka waletewe hiyo haki. Sasa dharura za kuvumiliwa zimeisha kwa sababu haki imekuja. Sasa wamefanya kosa la kuikataa kwa makusudi. Kakaulihi taala, ni kama kauli ya Allah alivyosema kwenye aya nyingine, wamakhtalafa alladhina utul kitaba, wala hawakukhtilafiana hawa waliopewa kitabu, illa min ba'di ma jaahumul ilmu, isipokuwa wamefarikiana baada ya kuwajia elimu. Waqala fi tashili, na mwanawachuoni aliandika tafsiri ya tashili amesema, wamakhtalafu fi nubuwati sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, watu wa kitabu hawakukhitilafiana kuhusu utume wa Mtume Muhammad kwa sababu katajwa hivyo kwenye vitabu vyao. Hawakukhitilafiana kuhusu utume wa mtume huyo illa min ba'di ma alimu annahu haqqun, isipokuwa baada ya kufahamu kwamba huyu ndiye mtume wenyewe wa kweli, wakajua katoka kwenye kabila fulani. Wa innama khussa ahlul kitabi huna bidhikri, aya imewataja watu wa kitabu tu, wale washirikina hapa hawamo. Kwa nini wakatajwa watu wa kitabu? Liannahum kanu ya'lamuna sihhata nubuwatihi, kwa sababu wao ndo wanavyo vitabu halali vimeizungumza hii kadhia kabla haijaja, wanajua uhakika na usahihi wa utume wa mtume huyo. Hawa washirikina wao taarifa hizi hawakuwa nazo. Ma undhira abauhum, baba zao huko nyuma hawajaletewa utume wao. Fahum ghafilun, kwa hivyo walikuwa mambo haya ya dini na wahi wameghafilika nayo. Lakini hawa watu wa kitabu hakuna wasilolijua, wao ndo wakatajwa. Hawakupaswa kuwa wa mbele mbele kukufuru, Walipaswa wafahamu na watii baada ya kufahamu. Wanajua usahihi wa utume wa mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bima yajiduna fi kutubihim, kwa maandiko wanayoyakuta kwenye vitabu vyao, min dhikrihi, maandiko yaliyotaja ujio wa mtume huyo wa mwisho. Kwa hiyo baada ya kuja ndo wakaingia mitini, walioingia mitini, pakapatikana makundi tofauti tofauti, kila moja linang'ang'ania pake. Myahudi anaendeleza uyahudi wake mpaka leo, Mkristo anaendeleza Ukristo wake mpaka leo, hataki kukubaliana na ukweli wakati anaufahamu. Wama umiru, cha ajabu ni kwamba sio kwamba huyu mtume kaja na jambo jipya wao limewashinda. Wama umiru, wala hawajaamrishwa illa liyabudullah, isipokuwa walichoamrishwa huyu mtume aliyekuwa anasubiriwa hajawaamrisha jipya au geni ambalo hawalijui au gumu kwao zito linawashinda. Alichokiamrisha mtume huyu wa mwisho ndo kile kile alichokuja kukisimamia Musa na Isa na mitume wengine walokuja kwa Banu Israili, aabudiwe Allah peke yake na asishirikishwe na chochote. Allah amesema katika sura ya 16, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwa hakika tumepeleka kwenye kila umma wa watu ulioishi hapa duniani tumewapelekea mtume, na kila mtume tunayemtuma kwa watu ujumbe mmoja wanashare ujumbe mmoja, common message wanaokuwa nayo mitume, anibudullaha wajtanibu taghuta. Kila mtume anawaambia watu wake, enyi watu, muabudieni Allah ndiye wa kuabudiwa, acheni vitu vya kutunga na kupangapanga wenyewe. Taghut ni miongozo mingine yote inayopingana na muongozo wa dini. Dini ndo mwenendo wa Allah muumba. Mwingineo wote unaopingana na huu mwenendo wa Allah, huo unakuwa ni taghuti, maana ndo unakutoa wewe kwenye formation. Lengo la kiumbe amjue muumba wake na amwabudu. Asipoishi maisha ya ibada, chochote atakachokishughulikia nje ya maisha ya dini, hicho kinakuwa ni taghuti. Ndio maana akasema Allah kwenye suratu An-Naziati, fa amma man tagha, fa amma man tagha, atakayetoka kwenye utaratibu wangu. Masdar ya neno tagha al-itghau. Itghau maana yake umewekewa formula au utaratibu, wewe ukakataa kufuata formula hii au utaratibu huu, ukaenda ukafanya kwa taratibu nyingine au formula nyingine. Kama hisabu huwezi kupata jawabu sahihi. Kwa hiyo Allah kakuumba, kakuletea muongozo huu, ndo wajibu wako uishi kwenye muongozo huu. Ukiuacha huu muongozo wa Mola muumba, taghaita, unakuwa wewe umepindukia mipaka, umetoka pale ulipowekwa, umefuata vingine visivyohusu. Sasa Allah kaleta dini, akasema fa amma man tagha, yoyote anayetoka kwenye muongozo wa dini yangu, wa athara alhayata dunia, akapendezewa zaidi na maisha ya dunia. Dini ya Allah inakutaka uendee maslahi ya dunia yako kiasi ya haja, kwa sababu ndo upo duniani. Lakini hivyo ukiyaendea maslahi yako kwa manufaa ya dunia yako, ufanye na mambo yatakayokupelekea maslahi ya dunia ijayo. Uyafanye ya dunia yako, papo hapo upate na faida ya akhira yako. Ndo dini inavyokuelekeza. Ukitoka kwenye utaratibu wa dini, we utafakamia maendeleo ya dunia peke yake. Akhira hutengenezi kitu. Utajenga makasiri hapa 10, 20, 100, lakini kaburi lako utakapofikia bovu hukuliandaa. Fa amma man tagha, yoyote yule ambaye mimi nimemwekea utaratibu akapetuka akauacha utaratibu wangu. Taratibu nyingine zipo nyingi tu, ukiacha dini nyingi tu zipo, dini nyingine tele utafuata, lakini ukiacha hii dini ya sawa sawa, nyingine yote utakayokwenda Hiyo inakuwa ni taghuti. Fa amma man tagha, atakayetoka kwenye utaratibu wa dini yangu, wa athara alhayata dunia, akapendezewa zaidi na maisha ya dunia, kwa hiyo akaimarisha dunia yake. Muda wote anaoishi hapa yeye anatengeneza dunia yake, wala haimalizi mpaka mauti yanamfika, hakuna mtu aliyemaliza malengo yake. Atakayeishi hivyo, fa innal jahima hiya almawa, hakika moto wa jahim ndiyo mafikio yake. Wa amma man khafa maqama rabbihi, na ama mtu yoyote atakayeiogopa siku ya kwenda kusimama mbele ya Mola wake, siku ya mashtaka, anafunguliwa mashtaka, anasomewa makosa na kulipwa alichokifanya. Atakayeiogopa siku hiyo ya kwenda kusimama mbele ya Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, akawa anaidhibiti nafsi yake, akaikataza isende kwenye matamanio. Mtu atakayeweza hiyo kazi, fa innal jannata hiya almawa, hakika ya pepo janna ndiyo mafikio yake. Kwa hiyo ukijifanya mtu wa maendeleo ya dunia hii, utaendelea, utafurahi kwa muda utakaoishi. Siku ukifumba jicho unahesabika wewe una makosa, kwa sababu hukufuata utaratibu, yote uliyoyafanya sio. Kwa hiyo hawa mabwana wamethamini zaidi dunia. Haki imekuja mbele ya macho yao, wakaiangalia, wakaielewa, lakini wakaikataa kwa sababu ya kupenda kwao dunia, wakaona washughulike na dunia tu. Wama umiru, wala hawajaamrishwa jipya au geni au gumu, ila isipokuwa walichoamrishwa na huyu mtume walokuwa wanamsubiri, kaja kuwaamrisha yale yale ya Musa na Isa, liabudu llaha, kawaamrisha waache kuabudiana wenyewe kwa wenyewe, wamuabudie Allah aliyeumba. Mukhlisina lahu din, na hivyo wakimwabudu wafanye ibada zao kwa ikhlasi, iwe wanafanya kwa ajili ya Allah tu peke yake, sio na malengo mengine, sio namfanyia Allah namfanyia na fulani. Huyu aliyemkataa hajawaamrisha geni, kawaamrisha yale yale walioamrisha waliomtangulia, Musa, Daudi, Isa. Liabudu llaha, kawaamrisha wamwabudu Allah. We ni kiumbe hapa duniani, umeletwa kwa ajili ya ibada, abudu sasa. Unatakiwa upee service kwa Mola wako. Mukhlisina lahu din, na hivyo wakimwabudu Allah wamwabudu kwa ikhlasi, mwenendo wao wa maisha wote ufuate utaratibu wa Allah Mola Muumba. Ndicho walichoamrishwa. Acheni vitu vya kupanga panga, fateni mlivyopangiwa na Muumba wenu. Yani wamemkataa mtume mwenyewe baada ya kumfahamu. Walhalu annahum ma umiru, wamemkataa hali ya kuwa hawajaamrishwa jipya. Huyu mtume kaja hajawaamrisha jambo gumu. Ma umiru fi taurati wal injili, hawajaamrishwa lolote kwenye Taurati wanayoikubali na Injili wanayoikubali, illa bi an yaabudu llaha wahdahu, vitabu hivyo vimewaamrisha wamwabudu Allah peke yake. Na hichi cha huyu aliyemkataa kimekuja na maagizo hayo hayo, wamwabudu Allah peke yake. Kwa hiyo watu wa Musa wakisilimu walikuwa wanasema la ilaha illa Allah, Musa Rasulullah, ndo shahada. Watu wa Isa wakisilimu wakati wa Isa wanasema la ilaha illa Allah, Isa Rasulullah. Na watu wa Muhammadi wakitakiwa kusilimu wanasema la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Ndo yale yale, kila mtume anasimamia kuwatoa watu kutoka kwenye viza vya upotovu na kuwaelekeza kwenye nuru ya uongofu. Wameamrishwa maisha yao yote wanayoishi duniani wamwabudie Allah peke yake kwa ikhlasi, tena kwenye amali zao wafanye amali zao kwa ajili ya Allah peke yake. Mukhlisina lahu dini, mukhlisina alibadata lillahi jalla waala, wawe wanapofanya ibada zao wazifanye kwa ikhlasi, kwa kumkusudia Allah mwenye utukufu na cheo cha juu. Walakinnahum, lakini hawa watu wa kitabu wamekataa hilo. Harafu wabadalu, wamerekebisha vitu kwenye vitabu vyao na wakabadilisha vingine kwenye vitabu vyao.
Watu wa kitabu wanalaumiwa kwenye Qur'ani kwa kufanya makosa matatu. Kosa la kwanza at-tahrif, kosa la pili at-tabdil, na kosa la tatu aliftira. Harafu wabadalu, halafu wakafanya na iftira. Tahrifu ni kwa mfano, kuna aya kwenye kitabu inaelezea jambo, viongozi wao wa dini, wasomaji wa kitabu ambao ndo wamehodhi uongozi, na hawa waumini ndo kama raia wao. Ni raha mtu kuona anaabudiwa, yani wewe ukawa uko juu bosi, tamko lako kwa watu wengine sharia, toa tu agizo linatekelezwa pale pale. Raha, mtu anaona raha, ulua mtamu. Ndio maana mtu akifika huko kuondoka hataki, piga huo, atasema mimi nitatawala mpaka kiyama. Raha anaona. Lakini raha hii inampelekea kulewa madaraka mpaka akachukua haki za Allah Mola wake, kama alivyofanya Firauni. Akathubutu kusema ya ayyuhal malau, enyi ndugu waheshimiwa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mie sielewi kama nyinyi mna Mungu mwingine zaidi yangu. Yani yeye Mungu. Tena anaowaambia hivyo kawaita wale waheshimiwa. Almalau ni wale team of administrators, viongozi wake kama wabunge, mawaziri, waheshimiwa, ndo anaongea nao hapo. Seuze tena raia wa kawaida huko chini. Kwenye Suratu Namli iko hiyo aya. Kasema Firauni, ya ayyuhal malau, enyi ndugu waheshimiwa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sielewi kama nyinyi mna Mungu mwingine zaidi yangu mimi. Yani hapa ni kusikilizwa mimi. Kama Musa ana rabu wake, ana rabbukumul a'la, mimi ndo rabu wenu wa juu zaidi kuliko huyo wa Musa. Hapa ninasikilizwa mimi. Maana watu wangelielewa ujumbe wa Musa ama anavyowataka wamwabudie Mola wao, watu wote wakakubali kumwabudia Mola wao. Huyu bwana alisha kujitangaza Mungu kwa siku nyingi, yeye ataabudiwa na nani? Anaona sasa ananyang'anywa tonge mdomoni, anatiliwa kitumbua chake mchanga, hakubali. Ndio maana Allah akasema fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula. Allah amemwadhibu Firauni siku alipomzamisha maji kwa kulipiza jeuri yake ya mara mbili, ile jeuri yake ya mwanzo na hii jeuri yake ya mwisho. Kasema maneno mabaya mno mara mbili. Siku alipoadhibiwa Allah anasema analipiza zile mara mbili alipoongea maneno mabaya. Mara ya kwanza kasema kuwaambia watu wake hadharani kwenye mkutano wa hadhara, ana rabbukumul a'la. Musa anakutangazieni kwamba kuna rabu wenu, mumwabudie Rabbul Alamin. Nakwambieni hivi, ana rabbukumul a'la, kama yuko rabu kwenu, rabu wenu wa juu zaidi ndo mimi hapa. Sije nikasikia kuna mwingine anapewa heshima hiyo. Ulevi wa madaraka, arrogance of power, ilimsukuma aseme hivyo, na anaogopewa, anakutupa mara moja, sio mchezo. Kwa hiyo watu wakamuogopa, wamemheshimu heshima ile inaitwa ile nidhamu ya woga, wanaogopa sana adhabu zake, wakasema sam'an wa taa. Na mara ya pili ndo hii alowaambia waheshimiwa, ya ayuhal malau, ndugu waheshimiwa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sielewi kwenu kama yuko Mungu mwingine zaidi ya mimi. Sasa mheshimiwa gani tena atasema tofauti hapo? Hataki kazi, na sio kukufukuzwa kazi tu, na kufukuzwa uhai pia. Kwa hiyo waheshimiwa wote wakabow down kwa Firauni. Nafahamu hiyo eh? Kwa hiyo hawa mitume wote kwa ujumla wao Wa zamani huko mpaka huyo wa mwisho, wamekuja kuwatoa watu katika ibada za kuwaabudu viumbe, wakawaelekeza kwenye ibada ya kumwabudu muumba wao. Wamekuja kuwatoa watu kwenye viza vya ujinga, wakawaelekeza watu kwenye nuru ya ilmu. Wote mitume walikuwa na sera hiyo moja. Ni viongozi wanawaongoza watu, lakini wanawaelekeza kwenye kumtambua muumba wao na waamiliane naye. Hawa viongozi wengine wanawatoa watu huko kwenye nuru ya kumfahamu muumba wao, ili ile hadhi ya kupewa muumba wapewe wao. Sasa Allah anazo sheria, lakini hata zikivunjwa zote au zikatelekezwa hazifanyi kazi, sio ishu. Lakini na hawa mabwana nao huweka sharia kwenye jamii zao, hizi ndo zikatakiwa zifanye kazi. Kwa hiyo sharia anayotunga kiumbe inanyenyekewa na inakuwa active, watu wana put into practice. Sharia ya muumba inatupiliwa mbali huko, na hata ikivunjwa hakuna ambaye anakea, anajali. Usizini, watu wanazini kama kawaida, na hakuna anayeogopa kwamba mnafanya dhambi itatutesa. Mtume wetu kahimiza mambo matatu yaharakishwe upesi. Mtu akipata ukubwa, mwanamke apewe mume. Mkimchelewesha anaweza kuja kutokezea maafa, utaletewa mjukuu babake humjui. Unafahamiana? Maumbile hayakubali hivyo. Kwa hiyo katika masala ya kufanywa haraka ni mtoto wa kike akishapata ukubwa, bikra, hapewe mume. Huko nyuma wazee wetu mashallah walikuwa wanafanya hivyo kwa watoto wa kike na wa kiume. Hata baba yangu mimi mzazi anasema kaagiwa chuoni na wazazi wake, mwalimu, kijana wako nina haja naye siku ya Alhamisi anipeleke safari yangu. Mwalimu huwa keshajua, asa hapana matatizo mzee. Basi anatoka Alhamisi, ana safari kijana na babake, anaenda kupewa mke. Hata mwenyewe hajui, haulizwi mahari wala pa kukaa, kwa sababu ile heshima ya kijamii ilikuwa ina thamani kubwa. Hawezi mzee kustahamili kumwona mtoto wake baleghe inamsumbua, halafu asubiri ripoti, mwanao bwana akaniharibia mwanangu. Kumfunga huyu mtoto ni kumpa hii pingu ya kimaumbile. Anakuwa na mkewe, wanakula kwao, wanavalishwa kwao, lakini pahala pa kupunguzia matamanio yake na kwa kuonyesha adabu asije akaharibikiwa, keshawekwa hapo mahali. Siku hizi ukimuoa mtoto miaka 17 unaambiwa umemuoa mtoto, na akipata ujauzito anaambiwa ana mimba ya utotoni. Sasa mtoto hupata mimba kweli? Kishapata mimba si anakuwa mtu mzima huyu? Sasa hizi sharia za dini wenye sharia zao hawazitambui, lakini za kwao, binti yako mwenyewe kishakuwa miaka 16, mchumba kaja au ushamtafutia, ukimwozesha unaenda jela, kwamba sharia zao zinafanya kazi. Mnanifahamu vizuri eh? Sizungumzi uchochezi wala siasa, ndio uhalisia ulivyo. Kuna sharia ya dini, dini yetu ina sharia zake, na watu wa dini ndo wanatakiwa wazifanyie kazi, zifanye kazi. Zimetupiliwa mbali. Aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala si tishio mbele ya watu. Huwezi kusema Allah kakataa hili au Allah kaamrisha hili, hakusikilizi mtu. Lakini kwenye anga za watu, kwenye mambo yao, wana jambo lao, ingia uone, wako makini na vyao ndo vinafanya kazi. Sasa hawa mabwana ndo walikuwa hivyo, wamefanya katika vitabu vya Allah vya Taurati na Injili makosa ya tahrifu. Washapanga yale ya kwao, wakiona dini kikwazo, wanatumiwa wale viongozi wa dini wanofahamu kitabu. Wana watu wakisoma hii aya hii inasumbua kidogo, irekebisheni. Kwa hiyo wanawachuoni kwa nguvu ya dola wanachukua kalamu zao, wanakipitia kitabu, Hapa panasomeka hivi aya hii, tukiondoa neno hili, hili ndo kali hili, tukaweka neno jingine jepesi jepesi badala yake, aya inabaki vile vile, lakini limenyofolewa neno halafu linawekwa neno jingine ambalo linakuwa ni poa tu. Aya ipo, lakini kwa sababu maamuma huku chini si wasomaji, wasomaji ni wale wenye dhamana zao kwenye nyumba za ibada, kinafanyiwa kitabu marekebisho. Ikitoka chapa ya mwaka huu ni tofauti na miaka 10, 15 iliyopita. Watakapokuja kukaa kufanya tena marekebisho, inatoka chapa ya kitabu tofauti na vilivyotangulia. Mpaka leo hicho kitabu cha Wayahudi hakipo kwenye lugha yake ya asili, na kitabu cha Wakristo hakipo kile kilichoko kwenye lugha yake ya asili. Injili kama alivyoongea Isa kwa lugha yake. Qur'ani inatuambia kwenye sura ya 14 aya ya 4, Allah anasema wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum fayudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha ila akhiri alaya. Sijatumapo mtume yoyote tangu huko nyuma mpaka sasa, ila kila mtume huwa ninamtuma kwa lugha ya watu wake. Mtume akipewa kitabu cha mwongozo kinakuwa kinakuja kwa lugha ile anayoongea yeye ya watu wake pale alipozaliwa. Ujumbe aliotumwa wale waliomzunguka waufahamu vizuri, ndio ile liyubayina lahum. Kwa hiyo lugha ile ya asili lazima iwepo, hata kama mtatafsiri kwa lugha nyingine, mtakapokuja kutanzika kwa sababu ya tafsiri, kwa sababu maneno au habari ukiitafsiri kwenye lugha nyingine hupoteza uhalisia wake. Ili upate uhalisia wake, lazima yale maneno yarejeshwe kwenye lugha ya asili. Halafu wajuaji wa ile lugha ya asili wanasema kwa neno hili likitumika baada ya hili huwa lina maana hii. Kwa hiyo ndio ile liyubayina lahum, tabayuni inapatikana. Qur'ani imebaki leo kwa lugha yake ya asili ya Kiarabu, lakini tizama upotoshaji kwenye maana na matumizi ya aya unavyofanyika, wanavyotafsiri kila mmoja anavyotaka. Lakini kwa anayetaka kujituma akarudi kwenye lugha ya asili, anafahamu ujumbe uliokuja hapa ni huu. Mefahamiana?